Mtazamaji wa Msasa Online popote ambapo unatazama duniani, karibu sana. Hii ni Msasa Exclusive. Kama kawaida, tunasafiri maeneo mbalimbali kuzungumza na watu wenye historia mbalimbali na mambo mengine mengi sana ambayo unastahili kuyafahamu. Hii leo tumefunga safari mpaka mkoani Njombe, wilaya ya Ludewa, kijiji cha Manda. Huku tuna stori nyingi sana. Mimi naomba nikwambie kuna stori ambazo zimewahi kusikika sana duniani na maeneo mengine mengi kuhusiana na mamba. Watu wanasema bwana, kuna mamba wanatumika katika nguvu za ushirikina ama kichawi katika kufanya mambo fulani. Mamba anatumwa na mtu akafanya madhara fulani. Je, hizi story ni za kweli? Tutakwenda kufahamu hapa. Kwa hiyo kaa na sisi mwanzo hadi mwisho. Lakini pia kuna historia ya watu ambao wanaitwa Wamanda. Najua unatamani kuifahamu. Ni moja kati ya makabila ambayo yanasifika kuwa na usmati sana. Nini hasa siri ambayo iko nyuma yake? Basi kaa na sisi hapa tusafiri pamoja uweze kujionea mengi ambayo hujapata kuyafahamu ama kuyaona. Naam, naungana na mzee wangu hapa. Habari mzee?
Nzuri, habari za kwako?
Salama kabisa. Mzee wangu, awali ya yote ningependa tujitambulishe, unaitwa nani ili mtazamaji aweze kukufahamu vizuri.
Mimi naitwa John Joseph Ngolibaha,
Ni mwenyeji wa Manda hapa, mzaliwa hapa hapa na historia yako umekulia hapa hapa.
mwenyeji wa Manda hapa. Sawa sawa.
Okay. Mzee wangu, tunataka kufahamu kidogo historia ya kijiji cha Manda. Tunakisikia tu na ni moja kati ya vijiji ambavyo ni kama vina umaarufu mkubwa sana na vimekuwa vikitajwa. Hichi kijiji cha Manda kwa nini ni maarufu na kimekuwa kikitajwa sana?
Ni kwamba kijiji hiki kimekuwa maarufu kwa sababu moja kuu tatu. Kwanza, dini ilianza kuingia katika eneo hili na elimu iliibuka ilianza kwa eneo hilo. La pili ni kwamba David Livingstone aliweza kugundua mambo mengi mpaka hata milima hii yake inaitwa Livingstone Mountain. Na vile vile huyu David Livingstone alipitia hapa kwenye mwaka 1869. La pili, la tatu ni kwamba tunapata umaarufu kwa ajili ya ziwa hili Nyasa. Maana watu wengi wanapenda kuliona hili ziwa Nyasa, maana ni ziwa lenye machachari sana, lina mawimbi makali kuliko na ziwa zote za duniani. Kwa vile hilo nalo limechukua na fursa pekee. La tatu, la nne ni kwamba Wamanda ni watu wacheshi sana. Ni watu wacheshi sana. Vile vile ni watu wanaopenda ustaarabu. Ustaarabu umeingia kwa sababu mojawapo hata Waarabu waliweza kutembelea sehemu hizi. La sita ni kwamba eneo hili lilikuwa pekee kwa utaratibu, hasa enzi za zamani kulikuwa samaki nyingi na dagaa wengi. Sasa watu wengi sehemu mbalimbali walikuwa kuja huku kufunga samaki na dagaa.
Okay. Sawa sawa. Tumezungumza hapo kuhusiana na usmati wa Manda. Kitu gani hasa kimefanya wawe wastaarabu lakini pia waingie katika historia ya kuwa smart kama ambavyo tumezungumza?
Tunasema kwamba wapo smart kwa sababu moja, ziwa ndio hasa imeleta smart kwa sababu ikichafuka kidogo mtu anafua nguo ziwani na maji yake ni safi, hayana utata wowote. Wa pili kwamba walikuwa naiga mambo ya Kimalawi Malawi, maana watu wa Malawi ni watu wanasema watu smart, wanapenda usafi sana, na Wamanda ni wasafi sana.
Na kutoka hapa hadi Malawi sio mbali sana.
So mbali ni kuvuka mziwa hili tu, milima ile inayoonekana
Kwa ile ng'ambo kule ni Malawi.
Malawi.
Na tukitazama, ushakwenda kule?
Nimewahi kwenda
Ukitoka hapa moja kwa moja mpaka kule unakutana na mji gani?
hapo, kitoka hapo kama unapita moja kwa moja kuvuka mziwa unafika nani hiyo hapo Kilumba.
Na hapo ndo unapata sasa kwenda tofauti. Huku tunaona hichi ni kijiji cha Manda. Ukivuka upande wa pili unakutana na mji mkubwa tu, ama napo ni vijiji mpaka uingie ndani ndo unaanza kukutana na miji.
Mara ya kwanza zamani ilikuwa kwamba vilikuwa vijiji tu, lakini sasa imeendelea na umekuwa ni wilaya.
Na ukitazama zamani ilikuwa ni sawasawa na Manda?
Sio sawa sawa na Manda.
Ilikuwa bado iko juu.
Ipo chini. Manda wakati huo ilikuwa chini, na kule ng'ambo kulikuwa, tuseme huku kulikuwa juu, kule kulikuwa chini, kwa sababu walikuwa hawana maendeleo mazuri kama huku.
Sawa sawa mzee wangu. Hebu tuzungumze kuhusiana na historia ya tumezungumza Wamanda hawa na Wangoni. Salamu ukitazama, yani hata matamshi mengine yanaelekeana sana. Kuna uhusiano gani kati ya Wamanda na Wangoni?
Kusema kwamba toka zamani kulikuwa na uhusiano, kwa sababu Wangoni walikuwa na huku kuchukua watu, kutorosha watu peleka kule. Hata babu yangu mimi aliweza kukaa kule miaka mingi, ikawa ndugu zake wakaenda kumchukua Ungoni na kumleta huku.
Kwa hiyo Wamanda na Wangoni maana kuna walikuwa wanachukuliwa huku wanapelekwa kule.
Sasa tukua lugha zilikuwa zinabadilishana, ndio maana yake.
Kwa asili ya Wamanda na Wangoni tunaweza tukasema ni kitu kimoja, yani kama ni huyu baba huyu ni mama.
Inawezekana kuwa kwamba hivyo, lakini kuna udasari kidogo kwamba sisi Wamanda tumetokea sehemu za milimani huko, sio kule. Sasa kwa sababu ya mwingiliano na watu wengi, watu wafanya biashara wakubwa walikuwa wanatoka Ungoni kuja huku kufunga samaki, dagaa. Sasa haya maneno yamechanganyikana mpaka lugha yao kidogo inafanana fanana na mnaweza mkaelewana, na kwa sababu wapo karibu na sisi na wao wapo karibu na sisi na sisi tupo karibu nao, lazima lugha zielewane.
Babu yangu, historia ya kielimu kwa upande wako ikoje? Kwa sababu ni miongoni mwa wazee ambao ukifika Manda basi utatajwa mzee wa kwanza. Ni moja kati ya wazee ambao wanatajwa kuwa na usomi lakini pia kuwa wakubwa katika akili ya kuwa na mambo mengi. Hebu tuambie kidogo historia ya elimu yako.
Historia yangu mimi nimesoma mpaka darasa 8. Baada ya kumaliza darasa 8 ikawa nimerudi nyumbani. Baada ya hapo nikaingia walimu wa dini, nikafanya mwisho nikaacha. Baada ya kuacha nikarudi nikafanya katika shirika la NMC. Nimefanya nikaacha, nikarudi nyumbani. Hapo nilipofika hapa nikawa mtendaji wa kijiji. Zamani wasema katibu wa kijiji, sasa hivi wanasema katibu mtendaji wa kijiji. Baada ya hapo ndio nimeendelea miaka mingi na nikaingia katika mambo ya kisiasa, nikawa kama mwenyekiti wa CCM wa kata. Nimefanya miaka mingi, nikawa katibu, nikawa baada hapo nikawa mwenyekiti wa kata. Nimeendelea mpaka sasa. Sasa nimestaafu, nimekaa nyumbani.
Safi sana. Historia ya darasa la 8 kwa kipindi hicho bwana, tunaambiwa ilikuwa ni kubwa sana. Yaani ukifika mtu darasa la 8 maana yake tayari una elimu kubwa sana. Hebu tupe experience ya darasa la 8 lilikuwaje la enzi zenu?
Enzi zetu zamani, ukimaliza darasa 6 unakwenda darasa 7. Ukifika darasa 7 unasoma darasa 8. Pale ukifaulu unaweza kwenda kutafuta kazi au unaweza kuendelea mpaka darasa 10. Maana zamani ilikuwa inaishia darasa 10. Sasa ukifika pale ndio uamuzi wako. Kama sasa hivi mtu anaweza kaamua kwamba mimi nataka akimaliza darasa form 4 anatafuta kazi ama anaendelea form 5 na form 6. Yeah.
Mzee wangu, tuje kwenye swala hili ambalo linatajwa sana na limekuwa lina mitazamo tofauti na limekuwa watu wakivutana sana kutaka kufahamu ukweli wake. Ni kweli historia ya mamba kutumika katika mambo ya kishirikina kwamba labda mtu akigombana na mtu fulani, kesho na kesho kutwa baada ya miezi miwili unashangaa mtoto wake ama familia ya mtu yoyote labda anajeruhiwa na mamba ama anauliwa kabisa na mamba. Mwisho wa siku maneno yanakuja naibuka ni fulani ndiye amemtuma yule mamba. Je, ni kweli wanyama hawa ambao ndio wanapakana katika ziwa hili Nyasa wanatumika kishirikina kwamba kuna mtu ana mamba na wanawatumia kufanya mambo haya?
Ni mnyama na nyama na mamba anakula samaki.
Sasa kama amekosa kupata samaki, ana chombo kitu chochote mnyama yoyote atakayeonekana pale anavamiwa. Lakini sasa hiyo kwa sababu ana njaa mamba, lazima ashike kitu chochote, na sana sana anapenda sana mbwa. Na ukivuka kwenye mto, mamba atamtazama sana mbwa kuliko wewe mwanadamu. Sasa kwa sababu ya na mawazo yetu sisi tunasema kwamba huyu mamba ametumwa na mtu, lakini yule ni mnyama na anatafuta, anafanya mawindo. Sasa akifanya mawindo anaweza kufanya kwa mwanadamu ama kwa mnyama yoyote ile mwingine. Ndio hivi.
Hapa Manda ilishawahi kutokea tukio lolote ambalo mtu akahisiwa kwamba yeye ni anatumika kama kutuma mamba na ilikuwaje?
Ni kwamba huyu kijana alikuwa katika kutoka kwenye ulevi. Aliporudi nyumbani akamchukua mtoto wake akaenda ziwani kama saa 5 ya usiku hivi. Kufika pale ikawa amemwosha mtoto tayari, amemweka nchikavuni. Kurudi akaanza kutumbukia. Alipotumbukia yeye na mamba akamshika na kwenda naye. Mimi naona kwamba yule mamba alikuwa ana njaa, hakutumwa na mtu, lakini kwa sababu sisi wanadamu tuna hisia mbalimbali, tunasema alitumwa na mtu, lakini mimi naona kwamba ni njaa yake mwenyewe. Maana kama alitumwa na mtu, mbona siku ya pili alifuatilia mzogo wake? Maana akamla, akaacha, akamficha chini ya udongo. Baada ya kuficha chini ya udongo, watu wakafuata fatiki mpaka maiti wakayakuta. Baada ya kukuta yale maiti wakatoka nayo. Usiku wa pili mamba yule tena akafika pale, akanasa kwenye mtego. Bahati mbaya akawa amevua.
Kwa babu yangu, swala la mamba kutumika kishirikina na nini halipo hilo swala.
Mimi naona kwamba hili halipo kwa mawazo yangu mimi. Kwa mawazo yangu mimi nasema hili halipo. Ila watu wana mawazo hayo kwamba kweli mamba anatumika. Na hisia ni watu wote wanasema hivi. Mawazo ya watu wanasema kwamba nani hii, lakini mimi kwa binafsi naona kwamba ni mnyama, yeye ni mwindaji, anawinda popote pale. Lakini ukiuliza watu wote hapa Manda watakueleza kwamba mamba anashika watu na anatumwa. Ndio anatumwa.
Watu ndio wanaofikiri hivyo, lakini ukitafakari pia kwa undani babu anasema mamba ni mnyama tu, na wakati mwingine mtu umekwenda kuoga inatokea amekujeruhi kutokana na njaa na vitu kama hivi hapo. Na hivi Manda, matukio ya mamba yapoje? Matukio ambayo yanasababishwa na mamba, athari zake kwa binadamu yanaripotiwa sana?
Kwa kusema ukweli, kwa sehemu mbalimbali, kwa mfano kama hapa kijiji cha Nsungu, mimi tangu nimezaliwa sijaona mtu amejeruhiwa na mamba. Ila hapa karibuni tu mwaka juzi ule ndio mtu aliyekwenda kutumbukia usiku kwenda kuna nini hiyo kuoga usiku saa 4 saa 5 ndio kweli alishikwa huyo. Lakini kwa sehemu nyingine hasa kwenye mito, kwa mfano Ruhuhu kule mara nyingi tulikuwa zamani, lakini sasa zamani ulikuwa anajeruhi mara kwa mara, na sasa hivi kuna mamba wengi wapo kule.
Miaka yenu ya zamani mamba walikuwa wengi sana hapa,
Walikuwa wengi sana.
walikuwa ni hatari sana.
Walikuwa wengi sana, lakini hakuwa hatari. Ilikuwa kwamba bahati nasibu, ndio kama nakueleza kwamba katika eneo hili hapa ilikuwa haijatokea toka nimezaliwa mpaka kufika umri huu. Ndio juzi juzi hapa tu ndio nimeona mamba ameshika mtu.
Kwa kumbe matukio ya mamba sio sana, ila huko pembezoni karibu na mito huko ndo mengi sana matukio ya mamba. Safi sana mtazamaji, tuko na mzee wangu hapa, tunazungumza mambo mengi sana ikiwemo kuhusiana na kijiji cha Manda, matukio ya mamba na mambo mengine mengi sana ambayo unaendelea kuyafahamu kuhusiana na Wamanda katika kijiji cha Manda huku ambacho kinapatikana katika mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa. Tafadhali endelea kuwa na mimi ili uweze kuona mambo mengi na ujue historia kubwa kuhusiana na kijiji hichi cha Manda. Tukisalia hapo hapo kwenye imani, Watu wanasema miaka ya zamani kulikuwa kuna wivu wa kimaendeleo. Yaani mzee wangu labda una kijana wako umekwenda kumsomesha mjini, akifanikiwa basi hatachukua muda mrefu, anaweza akapoteza maisha kwa sababu ya watu kuona wivu, hivyo wanasema kumroga. Hii ni kweli? Maana tumesikia sana maneno hayo, wanasema yani zamani hapa ukimsomesha tu mtoto umempoteza. Ni kweli hili swala lilikuwepo?
Hili lilikuwepo, lakini sio zaidi, ila kama kwa mfano ujenge nyumba ya kifahari na bati na nini, yule hawezi kudumu. Ukifanya maendeleo huwezi kudumu. Ila miaka hii ndio imepungua, kama unavyosema kwamba ilikuwa kwamba ukimsomesha mtoto na nini ndio sawa, lakini ilikuwa kwamba kitu gani ulichokifanya katika kaya yako ama katika eneo hapa, katika ndugu wako.
Kwa hiyo ni kweli kabisa, ni naisha kutokea bwana, ukaona kabisa kuna kijana fulani amepoteza maisha, na sababu hasa ilikuwa ni nini?
Sababu ilikuwa kwamba watu walikuwa hawajielewi maendeleo ni nini, na unapofanya wewe wanasema wewe unalinga, umejenga nyumba hii si unalinga? Oh, mtoto wako kwa sababu yupo pwani anakuletea fedha, wewe babake ndio unalinga. Hii ilikuwa hivi kwa ajili ya wivu, sio kitu kingine. Unaosema hata kuloga kweli walikuwa wanaloga kwa ajili ya wivu tu. Hatukuwa na maendeleo, lakini sasa watu wamebadilika, unafanya chochote unachofanya uwezo wako tu. Watu wengine wanasema kwamba watoto wapo mjini wanashindwa kuleta magari huko kwa ajili ya nani. Hii ni fikira tu, lakini mtu sasa hivi mambo yote yamebadilika. Mtu anaona kwamba akileta maendeleo ndio nafuu yetu sisi. Kwa mfano utaleta gari hapa, tunapandisha kwenda wapi kwenda wapi, si ndio maendeleo? Sasa wewe umebana vitu vyako kule kwa ajili unamwogopa Ngolibaha atakwenda kuniloga. Hilo halimo siku hizi.
Na matukio kama hayo zamani yalikuwepo, na kuna vijana pengine ambao waliwahi kupoteza maisha kwa kutokana na kufanyiwa vitendo vya kishirikina.
Waliwahi kama wawili watatu hivi. Mmoja alikuwa anasoma Chidia, mmoja alikuwa Amerikani, na wengine walikuwa wanapotelea huko mjini.
Na nimesikia kuna mtu mwingine alikuwa anapata mpaka ukichaa, amepata kazi yake vizuri, anaanza maisha yake vizuri, anapata ukichaa. Ni kweli?
Anaweza kupata kichaa kwa sababu kuna sababu mbili hapa. Maana mwingine anaweza kupata kichaa kutokana na elimu yake, kichwa chake kumbiriga kwa sababu ya akili zake nyingi. Na kuna mwingine anaweza kupata kichaa kwa sababu ya nani, ya kumweka mtu kama tulivyosema wivu. Kuweka mtu wivu. Lakini sasa hivi hakuna tena mambo kama haya ya zamani. Yamekwisha. Na hapa ilikuwa hauwezi kuona nyumba ya bati huko nyuma, hata usome ufanye nini na wewe utawezeka nyasi tu.
Na watu walikuwa wanaogopa kwa sababu hiyo. Ukiweka tu bati, hatari.
Hiyo ndio hivi.
Kitu gani ambacho hatukifahamu kabisa kuhusiana na Manda, lakini ni historia kubwa sana, pengine hata Tanzania inapaswa kujivunia
Kuhusu
kuhusu kijiji cha Manda hichi ambacho ni historia ambayo ni nzuri na ni tamu sana, ambayo pengine watu wengi hawaifahamu, lakini ni nzuri na inapaswa hata kuhifadhiwa ama tunapaswa kujivunia kama Tanzania kutoka hapa Manda.
tuseme kwamba kwanza niseme habari za elimu, kwamba elimu na watu wasomi wengi walikuwa wameshika ngazi za juu kama Wachaga, na Manda ndio ilikuwa inaongoza katika umaarufu wa elimu.
Akina Kolimba.
Wakina Kolimba hawa walikuwa ndio nani watu wasomi katika eneo hili, na watu walikuwa wanajulikana maarufu na walikuwa ni wenye uwezo wa kuzungumza. Ndio hiyo. Kwa vile watu waliokuwa wanaogopa kwa sababu ya elimu zao, Wamanda walikuwa wamesoma kuliko sehemu nyingine. Kwa mfano huyu wenzetu hao nyuma mlimani huko, hao sasa hivi ndio wameibuka, lakini nyuma haikuwepo, hakuna watu wasomi kule. Wasomi walikuwa wanatoka huku, walimu na nani ndio walikuwa wanapandisha huku juu na kufundisha. Wengine wamefika mpaka nani hii Malechera mwenyewe amesema alifundisha na mwalimu mmoja walikuwa wanamuita Stefano Njowoko wa Ilela pale anasema nilifundisha na yule huyu nani John nani sema nani huyu alikuwa Malechera.
Kwa ni historia kubwa sana ambayo kiukweli Manda inapaswa kujivunia. Imezalisha wasomi wengi sana, walimu wengi ambao wao pia wameenda kutengeneza wasomi na sasa hivi ni viongozi mbalimbali na wamefanya makubwa sana kwenye nchi ya Tanzania. Tumepata mambo mengi sana, tumeweza kujifunza vitu vingi sana na historia kubwa sana. Babu, ungependa kushare kitu gani na mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi?
Mimi nasema hivi, bwana mhusika, wewe umekuja hapa unaibua mambo mengi mazuri. Umekuja kuibua mambo mengi mazuri, na wewe Lara Wamanda walikuwa hawajulikani, wewe umekuja kutuibua sisi Wamanda. Mimi nafurahi sana kwa vile kama ungefanya hilo mara mbili mara tatu katika sehemu hii, watu wangekuelewa vizuri na serikali yenyewe pia ingekuelewa kwamba huko Manda kulikoni. Hilo la pili, kwamba sisi hatujawahi kutokea Manda kama nyinyi wajukuu watoto wa Kupama na wajukuu wa Kupama kuja tutembelee hapa, angalau watoto wa wakina nani hiyo wakina Horace walikuja huku na watoto wao, lakini walikuwa hawafanyi hivyo. Nyinyi mnatafuta historia ya Manda na kuibua utashi wao wa Manda na wamefikia wapi. Hili mimi ndio lililonifurahisha sasa.
Mzee wangu, Manda tunaona inasifika sana kwa uvuvi. Mbali na uvuvi, ni shughuli gani hasa ya kilimo ama ni kitu gani hasa ambacho ni tegemezi katika uchumi wa Manda?
Katika uchumi wa Manda, kwanza ni ziwa hili, uvuvi. La pili ni kilimo cha mpunga, na kilimo cha tatu ni kwamba kilimo cha muhogo ndio chakula chetu kikubwa. Ndio vilimo hivi ndio tunatumia. Vile vile viazi
Viazi vitamu.
vitamu tunalima sana kiangazi, mwezi wa 5 tunakula, mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 viazi vitamu.
Babu yangu, huku hatujaona masuala ya ufugaji ng'ombe nini,
Ng'ombe zipo, lakini sio kama wenzetu wa Masai ama Wasukuma. Ng'ombe mwingine ana 5, ana 10, ana 20, ana 30, na huwezi kuziona kwa sababu ni chache sana.
na tumezoea makabila mbalimbali wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya kilimo, ikiwemo Wasukuma, Wamasai wanatoka sana. Bahati huku hawajafika maeneo haya sana, lakini hawajashughulisha sana kilimo ama hiyo swala zima la ufugaji.
Wamekuja karibuni, wanajishughulisha na kilimo cha mpunga kule mbugani kule na mifugo. Sasa safari hii kwa sababu nyasi ni haba sana, wameanza kutoweka tena na wenye wale wafugaji wakuu. Hakuna
Na mvua, kukosekana kwa mvua.
mvua sana.
Mzee wangu, kuna historia pia ya mlima ambao ukiwa unaenda kuna milima mingi sana ambayo unakutana nayo kutoka Manda kuitafuta Njombe. Ni milima na mabonde, ni milima na mabonde. Hebu tukumbushe kidogo, ilikuwaje miaka iliyopita katika kuhakikisha kwamba mnasafirisha mizigo yenu, lakini hebu tuambie kadhia gani mmekutana nayo hasa kutokana na ile milima, kwa sababu kiukweli ni milima ambayo tunaambiwa ilikuwa ni hatari sana na hata ajali nyingi zimetokea kule.
Ni kwamba huko nyuma watu walikuwa wanatembea kwa mguu kutoka hapa mpaka Njombe. Huwezi kubeba mzigo wote, ni mzigo wako tu mwenyewe wa posho na nani basi.
Tulikuwa tunatembea kwa mguu toka hapa mpaka Njombe,
Mpaka Njombe. Mimi mwenyewe nimewahi kutembea mwaka 65 kutoka hapa mpaka Njombe.
na hapa si ni zaidi ya kilomita 100.
Zaidi. Kutoka hapa mpaka Njombe ni zaidi kilomita 100 na kidogo.
Na ilikuwaje? Unakuwa tena na mizigo ama hapo kama kutembea labda au unakuwa hauna kitu chochote zaidi ya chakula?
Utakuwa na mzigo, kwa mfano wakikushika kodi kupeleka Njombe, unabeba sanduku la fedha. Maana kutoka hapa mpaka Njombe walikuwa kwa mtembea kwa mguu, hata kwa kusafisha Nani hii hazina walikuwa wanasafirisha kwa mguu. Sanduku walikuwa wanabeba sanduku kutoka hapa mpaka Njombe, licha ya posha kula njiani.
I say, na usafiri umeanza kuja mwaka gani?
Hiyo usafiri kamili imekuja hii miaka ya karibuni hii kwenye 2000 na kitu. Sana sana labda utaweza kupata gari la mizigo linateremka huko, lakini sio basi. Yalikuja miaka ya 60, walikuwa kuna basi moja walikuwa naita Safari na Mziki la Muhindi moja. Baada ya kutoweka lile na barabara kuwa chafu sana, basi lile kafa, ikawa wamechukua, ikawa sasa hakuna tena usafiri kwa basi. Sana sana labda kwa malori ama gari jingine la mtu binafsi, kwa mfano wafanya hawa wakubwa.
Lakini viongozi walikuwa wanafika miaka hiyo huku
Walikuwa wanafika kwa mfano wakati wa nani hiyo wa mkoloni, DC alikuwa anatembea na mguu kutoka Njombe mpaka hapa.
kwa mguu kutoka Njombe.
Walikuwa wanatembea kwa mguu kutoka Njombe mpaka hapa.
Ai bwana, kwa hiyo viongozi wa zamani kwa kweli walikuwa wanapambana sana aisee.
Sana sana.
Kwa mguu kutoka Njombe zaidi ya kilomita 100 wanatembea mpaka kufika huku.
Alikuwa anatembea kwa mguu kutoka Njombe mpaka hapa. Na miaka hii imekuwa hii karibuni. Hata wanafunzi waliokwenda kusoma Malangali walikuwa wanatembea kwa mguu.
Maeneo haya hayana wanyama hatari ambao pengine labda wangekuwa wanakutana nao.
Kwa kusema ukweli, zamani kulikuwa na wanyama wakali, lakini kwa sababu wanyama wa porini walikuwa wengi, nani hii kama simba alikuwa hawezi kumzuru mtu, maana nyama zilikuwa nyingi. Ilikuwa hawezi kumzuru mtu.
Na ulikuwa unaweza kutumia siku ngapi kutoka hapa hadi Njombe?
Unaweza kuchukua siku 4 mpaka 5.
Na unalala vipi njiani na kuhakikisha kwamba usalama na nini, ulikuwa unafanya vipi viwanjani mtu anatembea?
Wakati ule wenzetu hawa Pangwa walikuwa wanajenga nyumba kama ngongoli, wanasema ngongoli. Sasa nyinyi mnafikia wageni ndio mnafikia mle, mtakuta kandi zipo mle, moto umekokwa, nyinyi kwenda kuingia na kulala mle. Asubuhi huwezi kwenda kulala kwenye nyumba ya mtu. Kama umefika pale unauliza, naomba kuuliza ngongoli, ndio watakuonyesha kwa ngongoli hiyo huku, ndio nakwenda kukaa mle.
Na ulikuwa unalipia?
Hulipi.
Bwana, zamani kuwa kuna ushirikiano sana na umoja sana.
Ndio vile. Ndio vile.
Mtazamaji, babu ametuambia watu walikuwa wanatembea sana. Hii leo wewe kutembea kilomita 1 tu ni mtihani. Lazima upande gari. Yaani mtu anatoka kituo kimoja cha daladala unaenda kituo kingine unapanda gari unalipa 400. Lakini zamani watu walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 100 siku 4 njiani. Kikubwa zaidi nimependa ni kwamba ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana. Mtu kajenga tu nyumba, wewe ukifika umechoka unalala, kesho unaendelea na safari yako. Siku 3 siku 4 mtu unatembea na maisha yanaendelea. Lakini sasa hivi tumekuwa tumechoka sana. Mzee wangu, nini hasa kilikuwa kinawapa nguvu? Yaani kuna tofauti gani? Mbona sasa hivi yani mtu kutembea kilomita 1 tu ni mtihani, lakini nyie zamani mlikuwa mnaweza kutembea zaidi ya kilomita 100 na unafika vizuri kabisa.
Ni kwamba kwanza vyakula tunavyokula siku hizi sio vya kuleta nguvu katika mwili. Siku hizi tumeiga mambo ya kizungu. Kupata chai, mafuta haya Korea sisi tulikuwa hatuli, tulikuwa tunatumia karanga. Kwa vile vyakula vingine vilikuwa vinaleta nguvu katika mwili na unaweza kutembea bila kuchoka. Hata sasa hivi watu kufanya kazi ni wavivu sana, tofauti na zamani, kwa sababu ya vyakula waliokuwa wanakula vya kuleta nguvu.
I say, tumezungumza sana kuhusiana na usafiri na vitu kama hivi hapa, lakini sasa hivi miundombinu inafanyika sana. Ukiangalia ujenzi ambao umefanyika sasa hivi, kwa hivyo pasua milima na nini, kuna mabadiliko makubwa kiasi gani kulinganisha na miaka ya zamani?
Katika maendeleo ni kiasi kikubwa sana sasa wamepanua, ni kiasi kikubwa sana, sio kama na zamani hakuna.
Na ajali zimesharipotiwa sana kuhusiana na hizi barabara za kutoka hapa kwenda kule.
Zamani zilikuwa ajali Zilikuwa nafuu, lakini sasa hivi kwa sababu wameboresha sana barabara, sasa wale watumiaji wa magari wanatumia ovyo, ndio maana inatokea na ajali mara kwa mara.
Maana zamani kulikuwa kuna umakini mkubwa sana kutokana na namna ambavyo milima ilikuwa.
Ilikuwa ndio hivi, kwa vile ndio maana wanapata sana ajali mara kwa mara sasa. Ndio hivi. Na mara nyingi wanasema kwamba wakipata ajali wanasema nani hii kwa sababu ya nani, uzembe wa dereva. Ndio hivi.
Sawa sawa. Manda pia ina mchango gani katika kupambania uhuru enzi zenu kipindi kile? Unaweza kutukumbusha kidogo?
Kwa kusema kweli, katika eneo hili lilikuwa ni eneo shupavu la kupambana na uhuru, na walifanya kazi nyingi sana. Kwa mfano mzee Stefano huyu Njowoka aliyekuwa mwalimu aliyemfundisha yule, ndio alikuwa mwenyekiti wa kata wakati wa tano. Watu walipambana, walisimama kidete na kupambana na ukoloni.
Safi sana. Bwana, tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kijiji cha Manda, lakini pia kuna samaki huku. Mzee wangu, samaki sasa hivi imeonekana kumepungua sana, lakini tukifuatilia historia tunaambiwa bwana, zamani hapa ilikuwa ukija ni wewe tu nafasi yako ya kubeba samaki. Bei ilikuwa ni ndogo, lakini pia upatikanaji wake ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa nini sasa hivi samaki wameadimika sana? Unafika unaulizia, wanaambia samaki hapa, ngoja tu angalie angalie. Ingawa dagaa kidogo ina afadhali, lakini samaki kwa kweli imekuwa ni adimu sana.
Kwa kusema ukweli, samaki ni adimu. Sababu zake kuu ni mbili. Kwanza, ile desturi na mila sasa hivi imetoweka. Sasa kila mmoja anafanya jinsi anavyoweza kufanya, lakini zamani zilikuwa kuna miko yake. Mwanamama hawezi kubeba sufuria akaenda kusafishia kule ziwani yenye masizi. Mama na yeye kama dagaa zimepigwa, huwezi kumuona mama anatembea huku ziwani, wanakuwa nyumbani. Na kama dagaa wamevua, wanakwenda kupelewa taarifa kwamba dagaa wanakuja kuchukua tu na kuondoka. Hilo nalo ni tatizo. La pili, kulikuwa na mateti mengi sana humo pembeni, yaliingia mpaka mwenye maji. Sasa samaki walikuwa wanacheza mle mwenye mateti. Sasa yale mateti yote yapo nje, hayapo mateti tena. Sasa samaki mahali pa kucheza hakuna. Na kwa sababu tena nyingine, kwa ajili ya kuvua, uvuvi wa kisasa huu wa karabai na nini, kuvulia ndani. Mtu
Mabomu haya,
anawasha moto hapa, anapeleka anapandisha ndani. Samaki zinafuata mwanga, zinapeleka ndani. Sasa zinapopeleka ndani ndio zinasindikizwa peleka mbali. Maana zamani tulikuwa tunatupia nyavu humu pembeni. Pale yule alikueleza kwamba tulikuwa tunavua dagaa. Walikuwa hawavui dagaa ndani. Walikuwa wanatupa hapo na kuvuta na kupata dagaa. Sasa haya mambo haya yote yanasababisha kuleta naniwa alamu, ndio maana yake.
mambo ya uvuvi haramu hayo, ndio maana samaki hawapatikani sana. Nini kifanyike ili kuwasaidia kurejesha samaki hawa, lakini pia kuongeza mazalia yake na samaki wapatikane tena kwa wingi, unadhani mzee wangu?
Ni kusema kwamba Mwanza kule wamesema kwamba kila mmoja amegawiwa sehemu yake, amejengelea pale, anatupia chakula pale, wanakula pale. Lakini ziwa hii huwezi kufanya hivi kama walivyofanya Mwanza, maana lina wimbi kali. Ukijengelea pale, kama wimbi limekuja linatoa yale yote nje, huwezi kufanikisha kitu. Lakini lile ziwa limekuwa tulivu, limekuwa kama bwawa. Ndio hivyo.
Kwa hapa uwe makini tu, uvue vizuri, tusitumie vitu vya kisasa hivi.
Sasa hapa ni kutumia kwamba hasa inatakiwa vyombo vya moto kwenda ndani huko huko. Na ubovu wake kwamba tatizo linakuwa wakati wa miezi hii ya nyuma hii iliyopita, unakuwa upepo mkali sana wa kupeleka ndani, kupeleka Malawi, kwa vile pale watu wanaogopa kwenda. Lakini kama una vyombo vya moto Unawasha tu unateremka.
Manda hapa nasikia hakuna historia ya kuwa na baridi, yani majira yote ni joto tu.
Baridi inakuwepo mwezi wa sita, lakini sio sana. Sio sana baridi.
Kwa sababu ya ziwa nini?
Hiyo kwa sababu mimi fikiri mojawapo ni ziwa, la pili katika hali ya bondeni. Maana milimani kuna baridi kali.
Ukienda kule juu tulikopita kuelekea Ludewa kule baridi ni kali sana.
Wakati wa mwezi wa sita, tuseme toka wa tano, wa sita, wa saba, wa nane ndio inapungua. Sasa huku inakuwa baridi, sio baridi kama ile ya kule, na kwa sababu sisi tumezoea mambo ya joto, tunaona kwamba ni baridi kubwa, lakini sio baridi ya kunani ya kupitisha.
Babu yangu mtazamaji anayetazama sasa hivi pengine angetamani labda kuja kuwekeza Manda ama kuja kufanya shughuli zake za kiuchumi, mwisho wa siku mzunguko pia hata wa kijiji cha Manda uendelee kukua na uchumi wa Manda pia ukue. Hebu mshawishi pia na yeye kwamba kuna vitu gani vinavyopatikana huku vinaweza vikawa vizuri kwa biashara, na anaweza kaja pia akashirikiana na wakazi wa huku katika kuleta maendeleo, kufanya biashara na vitu kama hivyo. Kitu gani hasa ambacho mtazamaji anaweza kaja akawekeza huku ama akashirikiana na wanamanda ili kufanikisha na kusonga mbele?
Ni kusema kwamba biashara ni biashara. Biashara ni ujanja wa mtu. Unaweza kufika leo ukapata biashara, wengine wa hapa hapo wakashindwa. Ni mbinu za biashara tu za kulivyokuwa nazo biashara na hii mbinu zako. Ndio hivi.
Sawa sawa.
Maana unaweza kununua, kwa mfano, unanunua mpunga, unakwenda kubadilishana na nani hiyo na nguo, ama kubadilishana kitu gani. Sasa ile ni ujanja wako mwenyewe mfanya biashara.
Sawa sawa.
Kuna jamaa amekuja hapa juzi juzi, amekwenda mbele sana kuliko waliokuwepo hapa. Sasa vile ni ujanja wa mtu tu.
Pambane.
Mapambano. Ndio hivi.
Sawa sawa. Bwana, tumezungumza historia kubwa sana, tumezungumza mengi sana, mzee wetu ametufungua na kiukweli ni kitu kizuri, na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba tunalijua pia kabila la Wamanda kama ambavyo tumeshafahamu makabila mengine mengi. Wamanda leo pia ilikuwa ni zamu yao tuweze kuwafahamu kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo wanafanya kazi, namna ambavyo wanaboresha uchumi wao, namna ambavyo wamepambana na kitu gani hasa ambacho wamekifanya. Kwa mimi ni shukuru sana kwa muda wako, tumeweza kwenda pamoja kuanzia mwanzo hadi tamati. Tumefunga safari kwa ajili yako. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kuwepo kwa kipindi hichi hii leo, mimi naitwa Godson Mbilinyi Makabela, ni National Tanzania, na tafadhali subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili tukiweka tu story unakuwa wa kwanza kufahamu kile ambacho tumekuwekea. Mambo mengine mazuri zaidi yanakuja. Mzee wangu waage, mwambie bwana mpaka wakati mwingine.
Oh, asante sana. Nashukuru. Mpaka wakati mwingine utakapokuja. Asante.
Asante sana. Basi mimi niseme kwa heri na nikutakia utazamaji mwema tu wa stori zetu nyingine nyingi ambazo tunakuwekea hapa. Bye bye.